Kuna watu hawajali hata afya za wake zao, hawajali hata kule kula, hata kujua. Wewe kwa hali ilivyo kweli, mwanamke ana watoto watano au sita, unamwagia 5,000 asubuhi, alafu haina maelezo. Bora tu utoe maelezo, mbona umeacha tano? Ndio iliyopo. Fanya maarifa. Maarifa gani baba? Nitafanya hapa na fanya maarifa, ndio iliyopo. Basi hakuna lugha ya kumzungumza naye hata kumpa ushauri. Sasa mke wangu, leo nimeamka na 5,000 tu, tunafanyaje na watoto wao 5,000 haitoboi? Muumie kichwa pamoja, au tufanye uji au hivi, hebu ngoja tufanye hivi kwanza, nenda kwanza. Haya ndio maisha. Sasa unamkasirikia nini wakati wewe ni wajibu wake uache posho pale? Wale watoto si wa kwako. Mitoto yenyewe inapenda kula. Saa 12 lalia anataka vitumbua. 12 hajanawa uso, alilia kitumbua. Anakitoa wapi yule mwanamke? Wale watoto si wa kwako. Sasa kuna mambo sisi tunawakosea sana hawa wanawake. Vipi usiwajali katika afya, katika mambo hayo? Lazima ndoa ziumbe, lazima tuachwe. Tujifunzeni sisi.